Mambo vipi mtazamaji wa Jimbo Online TV? Hii ni Jimbo Stories ikiletwa kwako na Bujra Mohamed. Ikiwa leo ni Jumanne tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka wa 2020, tunakuletea dondoo zilizochipuka katika mziki maeneo tofauti tofauti. Na leo tutavuka boda hadi maeneo ya Tanzania, Dar es Salaam ama Bongo. Tuzungumzie kinachojiri kule na baada ya Killy na Cheed kutangaza kujitoa katika label ya Kings Music inayomilikiwa na msanii Alikiba. Alikiba mwenyewe amefunguka kwa mara ya kwanza kupitia mtandao wake wa Instagram ambapo amepost picha ya msanii mkongwe katika mziki wa Bongo Flava, Dully Sykes na kuandika ujumbe kama ufuatavyo: Unapomtendea mtu jambo lake tena kwa mapenzi yote, usitarajie fadhila wala malipo baadaye, kwa sababu kuna aina nyingi ya binadamu. Sio kila mmoja ana moyo kama wako. Haya ni maneno ambayo aliandika Alikiba katika mtandao wake wa Instagram, ukipitia utaweza kuiona hiyo. Alikiba aliwatambulisha Cheed, Killy na K Tuga kuwa katika leboli yake ya Kings Music mwaka 2018 Oktoba 5 kupitia track ya Mwambie Sina. Hii ndio ilikuwa project yao ya kwanza ambao walifanya pamoja, wasanii hao watatu wakishirikiana na Alikiba pamoja na Abdu Kiba. Maamuzi ya wawili hao kujitoa yamepokelewa kwa huzuni sana upande wa Team Kiba na imekuwa ni sherehe kwa wapinzani wao wa muziki, yani wapinzani wa Alikiba haswa wale wa WCB. Mtazamaji wa Jimbo Online TV, una mtazamo gani juu ya wawili hawa kutoka katika label hii ya Alikiba? Tuachie komenti yako, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante kwa kujumuika nami.
Je, unataka kupata stories zinazotrend kila wiki au pindi zinapochipuka? Jimbo Online TV ndio mpango mzima. Jumuika nasi ili kupata mseto wa vipindi ikiwemo Jimbo Stories, stories za burudani, michezo, siasa, maisha, elimu, sayansi na uvumbuzi kutoka humu nchini na ulimwengu mzima. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Jimbo TV, stay updated.